Breaking news.
Mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga ameweza kulemewa na kuzirai kisiasa baada ya kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa kuungana na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, haswa kwa kukataa nyimbo za kusema ya kwamba two term, two term, two term. Tumsikize, ndio haya ndio yanaweza kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumza kwa kanda hii. Tumsikize Junet Mohamed vile aliweza kusema.
Hapa kusema tu two term, two term, tutafanya two term, lakini weka vitu kwa meza. Nimesikia wabunge wenzangu wameomba hapa kura, wanasema ya kwamba tusaidie rais akuwe two term, lakini tutatangaza hiyo baada ya maelewano yetu tukikaa chini. Sisi pia kama ODM tunataka kujua tutapata nini kwa hiyo serikali. Hapana leta hapa kusema tu two term, two term, tutafanya two term, lakini weka vitu kwa meza. Tumeelewana? Waweke vitu nini? Na tunataka vitu vikubwa ziwekwe juu ya meza. Sisi sio ODM ndio chama kubwa.
Matamshi hayo ni ya Junet Mohamed. Ameanza kwa kusema ya kwamba nyimbo za kusema two term katika chama cha ODM kwa sasa hivi hakuna, na aliyeanzisha mchakato huo sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anakataa mambo ya two term. Sasa Junet Mohamed ameungana na yeye kwa kusema two term hakuna. Kwa nini anakataa? Kulingana na yeye anasema ya kwamba Junet anasema hakuna mambo ya two term, lazima tuelewane, waweke vitu kwa meza hadharani, tujue kwa nini tutaunga mkono Rais William Ruto. Kumaanisha kwa sasa hivi wamekataa mambo ya two term, kama Edwin Sifuna ameanzisha movement ingine ya kusema one term. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within National Assembly Minority Leader Junet Mohamed's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Nikiwa wewe ni mgeni, ingia kama hauja subscribe na kupembeleza usubscribe. Karibu tuzame kwa undani. Amekataa mambo ya two term, two term, two term. Kwa nini Junet Mohamed amekataa nyimbo za two term? Point number 1. President William Ruto can't be trusted politically. Ruto hawezi kuaminika kisiasa wakati tunafanya uchanganuzi baada ya Junet Mohamed kukataa. Lazima tuone vitu kwa meza hadharani. Kwa nini? Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alichaguliwa na Rais William Ruto kwa tikiti moja ya UDA. Baada ya miaka miwili Ruto aliona vile Rigathi Gachagua anafukuzwa kupitia mabunge mawili, lile la kitaifa na bunge lile lingine la seneti. Kumaanisha ODM inaweza kukubaliana sasa hivi kuenda kwa Ruto baada ya muda mchache awaweuke. Ndio maana Junet Mohamed anakataa, haiwezekani. Lazima tuandikiane kwa meza, tuweke sahihi, tujue ni kipi ambacho tunaenda kukipata. Na wanasema viti zile ambazo wanahitaji sasa hivi ni nononono, zile kubwa kubwa, kuanzia deputy president position. Kumaanisha ODM kuunga mkono Rais William Ruto 2027, chances are less than, jijazie we mwenyewe, kwa sababu wameanza kusema wao wenyewe. Number 2, kwa nini Junet Mohamed anazungumza hivyo? Number 2, Edwin Sifuna's new political wave has won politically. Mchakato ama movement ya Edwin Sifuna ya kusema ya kwamba Linda Mwananchi imeshika kasi na imeshinda haswa kwa kupigana na vita hizi katika chama cha ODM. Huenda na usije ukashangae Junet Mohamed akiungana na Edwin Sifuna. Wait and see, kwa sababu wengi wamevuka kutoka ODM na wameungana katika kikosi cha Edwin Sifuna.
Mbunge kwenye bunge wakilishi la Kitutu Chache Kusini, Anthony Kibagendi, Richard Onyonka, Kalasinga wako katika muungano ule mwingine wa Edwin Sifuna, akina Babu Owino. Wabunge wengi wamezama kwa Edwin Sifuna kwa sababu wameona ODM hii ingine ambayo inaendeshwa na Gladys Wanga na Oburu Odinga haina nguvu za kisiasa. Kwa nini? Mikutano miwili imefanyika siku moja ile mikutano ya Edwin Sifuna inafanyika. Tuanzie Kitengela. Edwin Sifuna alikuwa pale akajaza, na siku hiyo hiyo Oburu Odinga na Junet Mohamed na Gladys Wanga walikuwa Tononoka Mombasa. Watu waliohudhuria mkutano wa Oburu Odinga ODM unaweza kuhesabu, lakini Kitengela kulijaa watu, walijazana wengi tena zaidi. Wiki hii, weekend hii ambayo sasa imepita, Sifuna alikuwa Kakamega akajaza, ikilinganishwa na mkutano ulikuwa siku hiyo hiyo Linda Ground na Oburu Odinga kule Siaya. Nilifanya uchanganuzi nikawaonyesha picha halisi vile mambo yalivyokuwa, watu hawakuwa pale. Sasa akina Junet Mohamed wamepima, wameona vile Edwin Sifuna yupo katika sekta ama katika chama cha ODM, huenda ameshinda vita hizi katika chama cha ODM na wataungana, hatimaye wataungana pamoja kuhakikisha kwamba wanaimba one term kabla ya 2027 kufika, haswa katika uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika. Oburu Odinga yeye mwenyewe amekuwa akizungumza mengi, hana msimamo. Leo anasema ya kwamba Deputy President Professor Kithure Kindiki, we are not interested na nafasi yako ya unaibu rais. Masaa 24 yakipita anasema ya kwamba hicho kiti ndio ODM tunalenga sana, tunalenga, tunalenga, tunalenga. Baadaye anasema sisi hatuungi mkono two term, hatuungi mkono one term. Sasa yeye naona uongozi kidogo katika chama cha ODM umedidimia. Je, imefika wakati uongozi wa chama cha ODM unastahili kubadilishwa? Je, imefika wakati uongozi wa chama cha ODM unastahili kubadilishwa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni ili tujue ikiwa wewe unapendekeza Oburu Odinga aendelee na uongozi ama ang'olewe, mtu mwingine achukue fursa ya kuongoza chama cha ODM, because tunataka watu ambao wanazungumza wanasimama na msimamo wa kisiasa. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are, now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video.
Thank you for watching. Adios.